In the page of history. Leo tupo katika maeneo ambayo yaliyokuwa yanasadikika ni sehemu iliyokuwa ni kisimamo cha watumwa kipindi cha enzi za zamani, ama mnamo mwaka 1889 ama mnamo mwaka 1822. Hapa siyo sehemu iliyokuwa ya kuja tu watu na wakafanya vitu vilivyokuwa ni vya hovyo, bali hapa ni sehemu iliyokuwa ni ya biashara na ni sehemu ya kitovu kikuu cha biashara ambayo iliyokuwa ikifanyika ya kumuuza mwanadamu. Na hawa tunawaona hapa ndio waliokuwa ni slavery ambao wanaosubiri kununuliwa na wao mabwana wakubwa wa kipindi hicho. Kipindi hicho Mwafrika alikuwa hana au hana mamlaka yoyote katika nchi yake ambayo mwenyewe anayoishi. Na yule tunayemwona pale ndiye aliyekuwa nyapala, ama kwa lugha nyingine ya kiurahisi tu ni kiongozi wao ambaye aliyekuwa akiwaongoza wao na kuwafahamisha jinsi ya kufanya kazi, au saa nyingine kwa atakayefanya utovu wa adabu basi huadabishwa na kiongozi wao yule kwa kucharazwa kwa mijeledi mpaka ngozi yake ikararurika. Kipindi hiko mwaka 1920 ilikuwa bado hawajapata uhuru wa Afrika ulio rasmi. Nikajiuliza, kwani ni vipi haswa Afrika zaidi ya watu waliokuwepo ni 200 ama zaidi ya watu 20 au 80? Anakuja mtu kutoka nchi za huko ambaye ni mkoloni, wapo kwenye boti ni watu watano tu au sita. Facts zikanieleza ya kwamba ilikuwa machifu ambao waliokuwa wa Kiafrika ndio walikuwa wakiwauza ndugu zao wa Kiafrika kupitia kwa wale mabwana wakubwa wa kipindi hicho. Mwafrika alifukuzwa kama kuku ili kukamatwa na kwenda kufanyishwa kazi zisizo na mshahara wowote. Mwafrika alikuwa katika mazingira magumu kabisa na kupelekea kupata majeraha makubwa. Na hapa ndipo ulipokuwa mnada mkuu ambao uliokuwa ukifanyika kwa kipindi cha takriban ya miaka 25 kutoka mwaka 1820 mpaka 1839.
We have the chain. So this chain
Hapo ilikuwa ni katika kumzalilisha tu Mwafrika au kumnyima elimu, au kwa kuwa Mwafrika hakuwa na nguvu yoyote ya kielimu au nguvu ya kidola. Vipengele hivyo vilimfanya Mwafrika kupata wakati mgumu sana na wakati uliokuwa hatarajii faraja itamkuta siku gani. In the page of history, leo tumekuandalia makala hii iliyo na ubora zaidi katika kutambulisha utu wa Afrika ulivyokuwa ukinyanyasika. In the page of history, leo tupo katika sehemu kuu ambayo iliyokuwa ukifanyika mnada kwa kipindi hicho, na hapa ndipo kulikuwa kukifanyika biashara ya aina kwa aina ambazo zilikuwa zikileta tija kwa wale watu ambao waliokuwa wakihusika na biashara hiyo. In the page of history imekaa ikachimba na kupata facts ambazo za msingi ili kutambulisha mwanadamu jinsi ya somo la history lilivyokuwa linahitajika katika maisha yake. History imebeba vitu vingi ambavyo vinaotakiwa mwanadamu avisome ili apate kujua maisha yaliyokuwa yakiishwa zamani Na hapo toka yeye hayupo duniani, ama kwa lugha ya rahisi tu ni kudokezeni, toka kipindi yeye hajazaliwa anatakiwa asome vitu ili avijue. Hapa ni sehemu iliyokuwa ina mandhari nzuri na ya kupendeza kwa hivi sasa, na utapata service ambazo ziliokuwa zinahitajika kwa mwanadamu. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni mazila makubwa kwa Mwafrika kufika sehemu kama hii kiurahisi tu. Ilikuwa kwa kufika Mwafrika sehemu kama hii ni kucharazwa mijeledi tu, na si vinginevyo, basi utakuwa katika mashaka makubwa kwa kipindi hicho. Profesa mkuu ambaye anasomesha chuo kikuu cha North Carolina kule United States of America, ambaye alinipa facts, anasema ya kwamba mwanadamu hakuwa katika mlolongo mgumu au katika wakati mgumu au wakati ambao waliopitia wale watu wanaoitwa slave, ambao waliokuwa wanasambazwa kwa kila nchi ama kwa kila taifa ambalo lilikuwa linahitaji wale watu ambao watawasaidia katika kazi. Si jambo tu la rahisi kama tunavyozani. Toka kipindi hicho Mwafrika alikuwa ni kibati tu, kelele, si mwenye kusikilizika na kutambulika kiurahisi zaidi. Mwafrika alifukuzwa utazani guruguru anapopenya kwenye shimo lake. Ni mambo ya hovyo waliowafanyia ndugu zao, hali ya kuwa hawakujua kama baadaye dunia itakuwa na utandawazi na teknoloji zilizo na uhakika na utandawazi ambao utakuwa mwanadamu yoyote atakayezaliwa atajua kilichojificha na ambacho kilicho wazi. Education, life eternals of the organism, ndivyo inavyoelezea elimu iliyojificha na maambatano ambayo ya kisayansi. Elimu hii si ya kuifata tu kwa kuelezea vitu ambavyo viliokuwa havipo katika mstari. Elimu ya science na history ni vitu ambavyo vinahitaji kuchimba na kupata facts zilizo na msingi ili kupata maambataniko yaliyo sawia kabisa. Mwanadamu hakujua ya kwamba maisha ya mbele yatabadilika, na hivi sasa imekuwa ya kwamba wanadamu wote inasimuliwa kwamba ni sawa, lakini kwa kipindi hicho, kwa akili yangu ilivyokuwa ikinipa jinsi ninavyosoma vitabu mbalimbali ambavyo vinahusu maswala ya slavery, trade, transit of Atlantics or transit of European government. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni vigumu kwa kumtambua mtu mweusi kama yeye kweli alikuwa ana nguvu katika taifa ambalo analoishi. Profesa yule aliniambia ya kwamba ni machifu tu ambao waliokuwa wakifanya kuwakataa ndugu zao kwa kupewa vitu vya thamani ndogo kabisa kama kioo ama kupewa mkanda au bomba za biskuti. Kwa kweli inasikitisha zaidi na zaidi kwa kumuuza ndugu yake Mwafrika kwa thamani ndogo kabisa. In the page of history, leo tupo hapa kwa kujuza vitu ambavyo vilitokea kwa kipindi hiko au kwa kipindi hicho. Na hapa ndiyo sehemu ambayo ni kitovu cha biashara ya watumwa. Jina langu ni Murtala Kimara. Asante.